Amani kwako mtazamaji wa GIFT Online TV. Nipo katika uwanja wa shirika mkoani Kilimanjaro kwenye The Return of Kilimanjaro Icon. Kwa siku hii ya leo tutaweza kushuhudia na kutazama mengi sana. Kwa hiyo cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale tu zinapojitokeza. Father, kwanza nianze kwa heshima. Shikamoo.
Kwa kweli marahaba.
Sawa, pengine unalipokeaje tamasha hili kwa siku hii ya leo?
Kwa kweli tamasha hili kwa kweli kwa mkoa wa Kilimanjaro, yani ni mara yetu ya kwanza, nadhani tumefurahi sana kwa sababu imekuja kukutanisha watu wengi.
Ndio.
Nadhani mpaka sasa hivi imefika muda saa 7, nadhani umeona heka heka za mkoa wa Kilimanjaro. Nadhani tamasha hili inatoka pia viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro watakuwa waige sasa ili tamasha hili hapa, waweze kuleta wasanii kutoka mbalimbali na pia wachezaji maarufu waliokuwa wanatoka Dar es Salaam.
Ndio.
Nadhani kama leo umesikia Mayele amekuja, kina Shebalala amekuja, kina Hua amekuja. Nadhani pia watu wanamkari wa kuja kuona watu wa wachezaji masuperstar.
Sawa, tunaona umejichorachora na kitu umeweka hapa. Hii inaashiria nini?
Ndio. Kwa kweli ukisikia kamati ya roho mbaya mkoa wa Kilimanjaro, nadhani ndio sisi hapo. Nadhani umeona tangia juzi tulikuwa tunapokea wageni kutoka Dar es Salaam, tulikuwa tumetoka pale na maandamano, tukaenda paka ofisi ya Kiliwanda. Nadhani pia tunampongeza Kinabo kufanya zoezi hili kwa mkoa wa Kilimanjaro kuleta hamasa hii. Nadhani pia viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro waige kupitia kiongozi wa Kiliwanda Kinabo.
Sawa, kwanza tulisahau hapo nyuma awali, labda ungeweza kujitambulisha kwa jina lako na unatokea wapi?
Mi kwa kweli naitwa Musa Saidi, kwa jina la utani wanaita Bizmani. Na tunakutana pande za Njoro, niko pale ni mwendesha bodaboda.
Sawa, huko pande za Njoro, pengine ni timu gani ambayo unaishabikia kwa soka la Tanzania, nikizungumzia ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwa kweli mimi ni mshabiki wa Simba. Tumeumia sana. Nadhani tutajipanga msimu unaokuja, tuangalie.
Sasa si kamati, ilikuwaje au ni kitu gani ambacho kiliweza kushindikana?
Unajua lazima wenzetu watuzidi na kamati bana. Unajua umeambiwa kamati ya roho mbaya. Kwa hiyo lazima ushangae mtu anaibukia ndani ya uwanja. Kwa hiyo unakuta wale watu, ina maana pia viongozi wa Simba pia hawajatia mkazo katika ile dabi. Ndio maana umeona tumeadhibiwa. Pia ukiwaahidi wachezaji posho zao unatakiwa uwalipe.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni wachezaji hawajaweza kupata posho.
ST zao, posho zao waliahidiwa kwenye shirikisho, nadhani kuna ile finali ya shirikisho, ndio maana hawajapewa, ndio maana umeona hata wameingia kinyonge. Kwa nadhani kama wangekuwa wanacheza kama finali ile, wewe unafikiria ingekuwa na sikuwa na mpira batu.
Ushindi wa timu ni ubora wa kikosi au posho, ndugu yangu? Kwa sababu wanalipwa pesa.
Hapana, kwa sababu unajua mchezaji unamwahidi, hata kama wewe ukiwa nyumbani kwako, ukiwa umemwahidi mtoto wako, leo nakuletea, leo nitakuletea zawadi, alafu leo hujaleta zawadi, mtoto unafikiri pale ndani mtaelewana?
Ndio. Hamtaelewana.
Sasa
Misimu minne imepita mfululizo, hamjaweza kuchukua mwali. Pengine ni kitu gani ambacho unahisi Simba wakifanya marekebisho msimu ujao utaweza kuwa ni mzuri zaidi na kuleta matokeo?
yani kwa kweli ni sehemu tu chache za kuweka matengenezo. Nadhani umeona kama beki pale lazima uweke ukuta mzuri, uweze kuwa na ukuta mzuri, alafu pia uwe na steka mwenye uchu kila saa yuko nyavuni. Alafu pia katikati pale atakuwa tuwe na kiungo. Nadhani Kagoma sio mbaya, Kagoma ni mtoto mzuri, Kagoma ni mchezaji mzao wa Kitanzania, nadhani ameonyesha matunda yake.
Kwa hiyo safu ya ushambuliaji, pengine safu ya beki.
Beki pia pale tuna uhaba beki. Tukipata mabeki wazuri pia nadhani Simba itakuwa itaonyesha upinzani mzuri.
Kamara bado mnamwamini?
Nani?
Kamara.
Pia tunamwamini pia magolikipa wetu wa Tanzania, tunataka tunawaamini kwa sababu Aishi Manula, Ali Salim pia ni wachezaji wazuri, magolikipa wazuri, tuna imani nao. Ila mwalimu anamwanzisha pia ni huyo tuna imani naye.
Ndio. Una nini cha kuwashauri mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea msimu ujao katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwa kweli msimu ujao nadhani unaona ligi hii ilivyokuwa imeanza NBC ilikuwa ni ligi ngumu sana. Kila mtu anaboresha, anasajili, unaelewa. Nadhani huu msimu unaoanza huu itakuwa kuna ushindani mkubwa sana.
Utakuwa ni ushindani mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Pengine cha kujazia ambacho unahisi wewe kwako unakitamani kiweze kuwekwa katika kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi kwa kweli ni kuboresha tu, kuweka wachezaji Wewe una uwezo, ni jitihada. Ndio maana unaona wenzetu hata sehemu za nje kule wanasajili wachezaji, anaona kabisa huyu nikimweka pale atanipa ushindani. Ushanielewa?
Ndio.
Ndio maana kama ulimsikia kocha akazungumza akasema mimi nilikuja na wachezaji watatu tu. Hao wengine nilikuta wamesajiliwa.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante tena. Na pia tunazungumzia mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio.
Tunaomba viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro wanyanyue soka la hapa kwa sababu wajua tuna viwanja. Nadhani unaona wadau wakubwa, nadhani unaona wadau wanavyopenda mpira mkoa wa Kilimanjaro.
Mpira, yes, tunawaona.
Nadhani umeona heka heka za leo kupitia tamasha hili.
Ndio.
Nadhani pia wanatakiwa waamshe kwa sababu Kilimanjaro kuna vipaji, wachezaji wako wazuri.
Ndio.
Ushanaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo pia watu wawezeshe kunyanyulia timu ya ligi kuu NBC. Pia naomba pia hata polisi walete kwa wananchi, tushirikiane iweze kupanda.
Sawa.
Yes.
Unadhani polisi ikiweza kurudi kwa wananchi itakuwa ni vyema kama Simba na Yanga?
Nadhani italeta ushindani. Sisi tunaomba tu jeshi la polisi tuzana na kiongozi wa polisi wa mkoa na mkuu wa mkoa nadhani Nuru Babu pia akishirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, tukisema turudishe timu ya polisi ikiwa na hamasa kama hivi, timu inapanda.
Ndio. Ndio.
Ni uungano tu basi.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, tumeweza kushuhudia hapa shabiki wa Kiliwonders ameweza kuzungumza kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, ni kipi ambacho anatamani kingeweza kuongezwa, mambo angeweza kuwa mazuri, lakini amependekeza pia swala la uongozi liweze kurejesha timu ya Polisi Tanzania moja kwa moja katika wananchi, wananchi waweze kuendeleza na hatimaye warudi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nikutakia wakati mwema, bye bye.